Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Mungu akubariki popote pale ulipo. Majina yangu ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Mahina jijini Mwanza, jirani na shule ya wasichana ya Alliance Girls Secondary School. Ndio mahali ambapo Mungu ametupa neema ya kumtumikia mahali hapo. Na malango ya Masaya ni kukaribishe kwa ajili ya kuendelea na somo letu ambalo Mungu ametupatia. Tutakuwa na muda mchache sana kwa mahali hapa, hivyo ninaomba Mungu akupe neema ya kusikia. Kwa neema ya Mungu leo tulikuwa na ibada nzuri sana mahali kanisani, na Bwana ameonekana kwa namna ya ajabu isiyokuwa ya kawaida. Mkono wa Mungu umeonekana kufungua wengi waliokuwa wamefungwa wamefunguliwa. Mungu ameonekana katika mafundisho, Mungu ameonekana katika uponyaji, maombezi, na Bwana ametupatia neema tena kuwa pamoja mahali hapa kwenye madhabahu ya redio. Hii pia ni madhabahu na ni wakati ambao Mungu ametupa neema ya kuwa hapa.
Amen.
Nimeongozana na mama mchungaji, mtumishi wa Mungu Pastor Gladness Emmanuel. Wacha akusalimie alafu tuombe na tuendelee. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Gladness Emmanuel. Karibuni sana wasikilizaji, wewe mpenzi msikilizaji, karibu kwenye kipindi hiki. Mwalike jirani yako aweze kusikiliza. Tarajia kupokea maarifa, miujiza, uponyaji. Barikiwe sana, karibu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunafurahia uwepo wako.
Amen.
Basi wacha tufungue kipindi hiki kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, malango ya Masaya tunakuja mbele zako, tunaomba rehema na neema. Malango ya Masaya Bwana, tunaomba rehema zako nyingi na neema yako kubwa, e Yesu Kristo, iliyofunuliwa ikafunuliwa kwa wengi wanaosikiliza. Wenye magonjwa wakapone magonjwa, wenye tabu zikaondoke, wenye shida zikaondoke. Yesu, tufundishe katika mafundisho, tufundishe katika shuhuda, utufundishe katika maombi na maombezi. Bwana, utuguse na kutuatamia. Kila anayesikia pote pale alipo katika jiji la Mwanza, mkono wako kamguse. Wilaya yote ile, awe Sengerema, awe Misungwi, awe Kwimba, awe Ilemela, awe Nyamagana, awe Ukerewe, pote pale alipo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, awe Magu, awe Kisesa, tunatuma neno lako, awe Misungwi, tunatuma neno lako liende, maana maandiko yanasema wewe Mungu ulituma neno lako ili kutuponya na kutuokoa katika masumbufu. Ninaamini Bwana unakwenda kuwaponya wengi na kuwaokoa katika masumbufu. Ninaamini Bwana tunapokisogelea kiti cha rehema chako Yesu, unakwenda kutupatia neema ya kutusaidia katika mahitaji, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye pumzi ya uhai na aseme amina mpaka huko nyumbani.
Amen.
Amina mpaka huko nyumbani.
Amen.
Kwa neema ya Mungu Bwana ametupa neema ya kujifunza leo mambo mbalimbali kanisani, lakini Bwana ametupatia neema ya kujifunza kuhusu uponyaji na kufunguliwa pamoja na ukombozi.
Amen.
Kwa hiyo tutafundishana hapa maana ya ukombozi, uponyaji na unabii, namna ambavyo Mungu huwafungua watu. Na nitakufundisha kwa nini pia Mungu huwa anawafungua watu na kuwasaidia watu. Kwa hiyo ulipo hapo, naomba ukae kwa makini usikilize. Bwana atakupa hekima kwa muda mfupi sana nitakufundisha. Haleluya.
Amen.
Somo ninalokufundisha linaitwa Prophetic Healing and Deliverance, na kanisani kwetu hii ni ibada kubwa mno inapofanyika, ibada ya Prophetic Healing and Deliverance, na ibada hii itafanyika wiki ijayo. Itakuwa tarehe 7, ndio? Itakuwa tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa pili tutakuwa na ibada kubwa sana ya Prophetic Healing and Deliverance. Itakuwa ni ibada ya unabii, uponyaji na ukombozi. Na nitakufundisha kibiblia nini maana ya uponyaji na namna gani tunaweza kupata afya za kiroho na Mungu atuponya na kutuinua na kutubadilisha. Sema amina kama unakombolewa.
Amen.
Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel, nimeambatana na mke wangu Pastor Gladness Emmanuel, lakini na mtumishi wa Mungu Pastor Alfred. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ya neema na kila anayesikiliza popote pale alipo. Uponyaji na afya njema na kufunguliwa ni haki ya kila Mkristo aliyeokoka. Hivyo Mkristo yoyote yule lazima awe na uhakika wa kuponywa, kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kupona, kufunguliwa kutoka vifungo mbalimbali ni jambo la haki ya Kikristo.
Amen.
Kama unavyojua, kila mtu ana haki yake kulingana na utaifa aliopo. Ukristo sio tu dini. Ukristo sio dini wala sio dhehebu. Ukristo ni utaifa. Ndio maana mtu anaitwa Mtanzania, mtu anaitwa Marekani, mtu anaitwa Mghana, alafu kuna mtu anaitwa Mkristo.
Kwa hiyo tunapozungumza Ukristo tunazungumza kitu kabisa halisi. Lakini hii uponyaji na kufunguliwa kunaenda mbali zaidi hata kutoka kwenye Ukristo na mbali hata kwa mpagani, hata asiyeamini kuhusu Kristo, hata asiyeamini kuhusu Mungu. Wakati wowote ule ambapo atakutana na nguvu za Mungu, lazima aguswe, aponywe na afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo pia ni haki ya mtu yeyote yule ambaye anaamini na anamwamini Mungu. Kila mtu katika maisha ya mwanadamu huwa tunatawaliwa, kwenye maisha ya mwanadamu tunatawaliwa na roho kama ninavyosema kila siku. Na chochote kile chenye roho kina uhai, na chochote chenye uhai kuna wakati huwa kinapata udhaifu, kwa sababu tunatawaliwa na roho. Roho huwa kwa hiyo tuna uhai. Chochote chenye uhai huwa kinapata udhaifu. Hata mwanadamu kwa sababu anayo roho, kuna wakati tunapataga udhaifu.
Dhaifu.
Sasa kwa sababu kuna masaa watu wanapataga udhaifu, ndio maana kuna umuhimu wa kufundishana prophetic healing and deliverance, kupona, unabii na kufunguliwa na kukombolewa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kama uponyaji ulivyo haki, kwa hiyo tuna sababu ya kudai, kwa sababu haki huwa inadaiwa.
Amen.
Kama uponyaji ulivyo haki, tuna sababu ya kudai haki ya kupona.
Amen.
Sema haki ya kupona.
Haki ya kupona.
Haki ya kupona.
Haki ya kupona.
Haleluya. Sasa kuna maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji uponyaji.
Amen.
Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali yanayohitaji uponyaji, kwa sababu nilishakufundisha wiki iliyopita kwenye masuala ya madhabahu kuhusu mambo ya roho na nini, na ninaendelea kufundisha Mungu kadri Mungu anavyonipa neema. Kwa hiyo nataka nikupatie maeneo ambayo yanahitaji kupona. Kuna maeneo mbalimbali yanayohitaji kupona na yanahitaji uponyaji. Kuna eneo la kwanza ni eneo la afya. Afya za watu zinapigwa, afya za watu zinazorota, watu wanaugua. Eneo la pili ni eneo la uchumi na fedha. Eneo la tatu ni eneo la ndoa na mahusiano. Eneo la nne ni eneo la biashara na maeneo ya utafutaji. Eneo la tano ni eneo la nguzo za dunia. Nguzo za dunia. Nikizungumza nguzo za dunia nazungumza somo pana sana. Kuna nguzo saba zinazotawala ulimwengu. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya familia. Nguzo ya pili ni kilimo na ufugaji. Nguzo ya tatu ni elimu. Nguzo ya nne ni nguzo tatu ni elimu. Nguzo ya nne ni madini. Nguzo ya tano ni siasa na uongozi na utawala. Nguzo ya sita ni kuna nguzo ya ujasiriamali. Kwa hizo nguzo saba zinazotawala ulimwengu ni somo pana, siwezi kulifundisha lote, lakini hayo maeneo yote yanahitaji uponyaji. Ndio maana kuna mtu anafuga na mifugo yake haileti matunda. Maandiko yanazungumza, anasema Mungu ni Mungu ambaye humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humwinua maskini kutoka jaani na kumketisha juu pamoja na wakuu. Kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye miliki zote za nguzo za dunia. Unaweza ukaelewa hayo maandiko, anamiliki nguzo za dunia. Kwa tunaposema nguzo tunamaanisha hayo mambo saba. My God, rapra katosa ida. Mambo saba makubwa: familia, afya, ndoa, elimu na mambo mengine.
Amen.
Na ukitaka kufanikiwa lazima ufanikiwe kwenye hizi nguzo zilizoishika dunia. Ndio maana kuna watu waliofanikiwa kwenye maeneo ya aidha huo umefanikiwa kwenye maeneo mawili au matatu. Kuna namna huko hivyo, ni kwa sababu pia na familia uliyotoka. Kwa sababu ya muda nimesema nitakufundisha machache na haraka haraka. Nitaanza tu katika eneo la afya, na Mungu akitupatia tena nafasi ya kufundisha mambo ya uponyaji na kufunguliwa na unabii, nitakufundisha mambo mengine. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa 26, utagundua kwamba uponyaji ni tabia ya Mungu, kwa sababu Mungu jina lake ni mponyaji. Na wakati wowote ule jina lolote la Mungu linahusisha na linawakilisha tabia yake. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza Mungu mponyaji, tunamaanisha Mungu ana tabia ya kuponya.
Ponya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo kwa sababu hiyo ni tabia ya Mungu, na kwa sababu kupona ni tabia ya Mungu kama inavyosema kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15:26 inasema utasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana na anasema ni Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kuna mtu anasema nitapataje uponyaji?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kuna watu wameambiwa maneno mabaya, wengine na madaktari. Wengine wameambiwa maneno mabaya kwa sababu ya magonjwa wanayoumwa. Huwa anapenda kusema daktari amesema utakufa, Mungu anasema nini?
Mm.
Haujanielewa uliyeko nyumbani na nini? Sikiliza, daktari amesema utakufa, je, Mungu anasemaje?
Daktari anasema kansa inaua, je Mungu?
Anasemaje?
Daktari anasema kisukari kinaua, je Mungu?
Anasemaje?
Daktari anasema pressure itakumaliza, je Mungu?
Anasemaje?
Yani hatutaki tu kuishia kwenye daktari anasema nini, tunataka tuende mbali zaidi mpaka kwa Mungu anasema nini.
Amen. Amen.
Tukifika kwenye ile eneo la Mungu anasema nini, ndio tutajua aidha mtu anakufa au wafi. Na mimi nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, magonjwa hayatakumaliza.
Amen.
Nasema magonjwa hayatakumaliza. Kwa sababu Bwana atakupa ufahamu huu na uelewa huu, magonjwa hayatakumaliza.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Haleluya. Sasa nataka nikupatie vitu vichache vichache vitakavyokusaidia.
Amen.
Na unapokuwa na shida yote ya ugonjwa, kabla sijakuombea, nataka kwanza utumie kinywa chako kusema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Kitabu cha Zaburi sura ya 118 na mstari wa 17. Kitabu cha Zaburi sura ya 118 na mstari wa 17, maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo kabla sijakuombea, kwanza ukiri mwenyewe.
Amen. Amen.
Wamesema mgongo unauma. Nimepata message ya mtu mmoja anatokea Kishiri, anasema anaumwa kuanzia uti wa mgongo unapoanzia mpaka kwenye nyayo za miguu. Na kutangazia kama unasikiliza kipindi hiki, today it is over katika jina la Yesu.
Amen.
Huo ugonjwa tunamalizana nao kwenye ibada hii ya redio, na Mungu anakuponya na unabaki mzima na utasimulia wengine.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu.
Ya Mungu
Lakini jambo lingine la tatu, uponyaji na afya njema ni agano aliloliweka Mungu na watu wake. Zingatia sana kwamba Mungu anaitwa mtunza maagano. Hii pia inaelezea tabia ya Mungu kwamba Mungu ni nani? Ni mtunza maagano.
ni mtunza maagano.
Na Mungu jambo lote analolisema lazima atafanya nini? Lazima atalitenda. Kwa hiyo kama tukisema Mungu ni mtunza maagano, lazima atatenda chochote anachokisema.
Sema
Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema hivi, neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
alitimize. Amen.
Amesema utapona, analiangalia neno lake ili afanye nini?
Alitimize.
Amesema utakuwa na afya njema, anaangalia neno lake ili afanye nini?
Alitimize.
Amesema utakuwa mzima, anaangalia neno lake ili afanye nini?
Alitimize.
Anaangalia neno lake ili alitimize.
Alitimize.
Hivyo kwa kuwa amesema atakuponya, ni lazima atakuponya, kwa sababu ni jambo la kiagano.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja, Mungu anakumbuka sana maagano kuliko anavyokumbuka hata mambo mengine, kwa sababu Mungu ni Mungu mtunza maagano.
Amen. Amen. Amen.
Agano alipoteagi hata kama mtu akipotea. Oh. Agano alifutiki hata mtu akifutika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The covenant exists even when a person exists. Hata mtu akipotea, agano litabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni mtunza maagano na ameweka agano la kukuponya, yeye atakuponya, atakupa afya njema na atakufungua katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mara baada ya mtu kupata wokovu, mtu huyo anasamehewa dhambi, na akishasamehewa dhambi anaingia kwenye agano la msamaha. Akishaingia kwenye agano la msamaha, anapata neema ya kuwa mtoto wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wakina nani?
One.
Kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio neno lake. Kwa hiyo kama amewapatia watu uwezo wa kufanyika kuwa wana, maana yake ni kwamba hawa watoto wa Mungu wanaishi na Mungu kiagano.
Wana.
Kwa hiyo hawa hata wakiugua lazima wapone, kwa sababu agano la Mungu la uzima na kupona lipo kwao.
Amen. Amen.
Lakini jambo lingine ambalo nitakufundisha kwa usiku wa leo, nafikiri itakuwa jambo la mwisho. Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo Mungu kwa huruma zake huwa anawaponya watu. Sema amina.
Amen.
Tunaposema rehema tunamaanisha huruma. Na hii ndio tabia ya Mungu inayomtofautisha Mungu na vitu vyote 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 vyote. Ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Amen.
Mungu ni Mungu wa rehema. Ndio maana Yesu alienda mbinguni na yule mwizi aliyekuwa naye msalabani. Nataka nikwambie wewe uliyeko nyumbani, ngoja nikudokezee kidogo. Acha kuhukumu watu. Acha kuhukumu watu. Mungu anaweza kumbadilisha yoyote wakati wowote, wakati atakao.
Wote.
Mungu hajashindwa Kumbadilisha yoyote.
Amen.
Oh, nasikia Roho Mungu ananiambia nikwambie jambo moja, Mungu hajashindwa kukubadilisha.
Amen.
Mungu hajashindwa kubadilisha huyo mume wako aliyekuwa kama amevuta bangi.
Amen.
Akikupiga ni kama vile amevuta bangi, akikupiga anakupiga hasa. Mungu hajashindwa kumbadilisha. Sema amina.
Amen.
Mungu hajashindwa kubadilisha ndugu zako ambao wamekuchukia.
Amen.
Mungu hajashindwa kubadilisha. Kwa hiyo usije ukamkatia mtu tamaa, kwa sababu Mungu hajachoka kubadilisha watu.
Amen.
Hata huyo mwizi mwizi leo anaweza akabadilika akaokoka na akaja kuhubiri injili kamili ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Anaweza akaokoka na akampokea Yesu na akahubiri injili na ukashangaa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina lake anaitwa Adonai Chelsesed. Sema Adonai Chelsesed.
Adonai
Haleluya.
Amen.
Hii ni lugha ya Kiebrania. Adonai Chelsesed maana yake Mungu wahurumia watu wake hata wanapokuwa wagonjwa, kwa sababu hilo ni jina lake.
Amen.
Na hii inafunuliwa kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 13 mpaka wa 14. Maandiko yanasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao.
Amen. Amen.
Hawajanielewa. Nasema kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyokuhurumia wewe unayemcha.
Amen.
Kama vile baba, nirudie tena.
Amen.
Zaburi 103 mstari wa 13 mpaka 14. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kumbukumbu ya kuwa sisi tu mavumbi.
Amen.
Kwa maana yeye anatujua umbo letu na ana kumbukumbu ya kuwa sisi tu mavumbi. Mungu anakuhurumia.
Amen.
Hiyo ni Biblia. Mstari wa 14 anasema kwa maana yeye anatujua umbo letu, anajua alituumba kwa udongo, anatuhurumia. Mama, hiyo kansa Mungu anakuhurumia, atakuponya tu.
Amen.
Hicho kisukari Mungu anakuhurumia, atakuponya tu.
Amen.
Kuna mtu alinipigia simu siku ya Ijumaa akasema amesumbuliwa na miguu muda mrefu, anatoka Buswelu. Namtangazia uzima na uponyaji kama anasikiliza masaa haya katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na hata kama asikilizi, natuma uponyaji mpaka huko aliko kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama hana imani, mimi niko hapa nitamwaminia anapona katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Rapadoza ida mahanto robo koria. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Bwana ametupaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kuwatangazia walio mateka habari za kuwekwa huru tena. Naye ametupatia neema ya kuwa mahali hapa usiku wa leo. Na sasa natamani tusikilize shuhuda kwa uchache kwa neema ya Bwana ambayo ametupa. Tusikilize shuhuda kwa uchache, alafu tutaenda kuomba. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikiliza ushuhuda huu wa baba huyu, alikuwa na mtoto wake yuko Kigoma. Utashangaa kugundua Yesu kweli ni mponyaji. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Naomba tunifanye kama
Haleluya.
Sana sana.
Amen. Tumpe Yesu makofi.
Kijiji cha Nyanyusi, akapimwa akakuta na sikoseli. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtoto alikuwa na bleed, yani damu. Mama yake anachukua kitenge anaweka kile kitenge kinarowana damu. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7.
Miaka 7. Madaktari wakapima wakashindwa, wakasema mtoto mpeleke nyumbani tu, hakuna jinsi ya kufanya, vipimo vyetu vimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu akanipigia simu, analia sana, analia sana, mtoto wangu sasa tumaini langu limeisha, madaktari wameshindwa. Nikasema dada yangu nyamanza, ninaye Mungu wa madhabahu ya Shilo, nimeona akiwatendea watu wengi na leo anaweza kutendea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili swala nikawashirikisha, nikamshirikisha mtume, nikamshirikisha mama mchungaji, baba mchungaji. Tukaingia kwenye maombi mwezi wa 11. Tulikuwa na maombi ya siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba, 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 tukaomba mpaka leo ninavyoshuhudia mtoto amepona, habli damu, mtoto anasoma shule.
Oh, tumpe Yesu shangwe, tuna Yesu shangwe, tuna.
Vigelegele. Yesu huyu mponyaji akuponye na wewe tu. Nasema Yesu mponyaji akuponye na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo watu kijijini wanashangaa hivi ameponywa na nini? Madaktari walikuwa wamemkataa, wanasema huyu mtu ni wakufa, lakini leo anaenda mpaka shule. Nilitoka kijijini juzi nimemuona hablidi tena, mtoto amepona.
Tumpe Yesu makofi.
Amen.
Nasema tumpe Yesu makofi. Tumpe Yesu makofi.
Amen.
Nena ushuhuda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimekuwekea ushuhuda huo kwa ufupi usikie matendo ya Mungu yalivyo makubwa. Baba huyu alikuja kanisani na mtoto wake kijijini kwao, mtoto wa dada yake. Nguvu za Mungu hazina mipaka, popote pale ulipo zitafika.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mtoto wa dada yake anamuita mjomba, yuko kijijini, damu zinatoka bila ukomo. Kwani imagine ameenda madaktari wamerudi nyumbani. Nimekwambia madaktari wamesema unakufa, Mungu amesemaje? Hatutaki tu kuishia kwa madaktari waliposema kwamba utakufa. Tunataka kujua Mungu amesemaje.
Amen. Anasemaje? Amen.
Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel, madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Bwana atende maajabu na miujiza kwako, asikuache wala asikupungukie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba zetu za mawasiliano ni 0618 67 12 73. Naona kuna wafuatiliaji wa kipindi hiki ambao tayari namba wamesha save na wengine wameshaanza kutuma message. Haleluya.
Amen.
Mmoja ametuma ujumbe hapa anasema, amina, sitakufa bali nitaishi. Amen, amen, amina kubwa. Amina baba, Mungu akutunze. Mungu akutunze pia mwanangu. Yesu Kristo awe ngome na tumaini lako popote pale ulipo. Haleluya.
Amen.
Namba zetu za mawasiliano ni 0618 67 12 73. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia ushuhuda huu wenye nguvu sana. Nimeweka ufupi tu. Baba huyo anasema mtoto alikuwa anaumwa, anatoa damu, anawekewa mpaka vitenge vinajaa damu, lakini saa ikafika Yesu akamponya. Zipo shuhuda nyingi, mamia ya shuhuda rafiki yangu. Nikikuwekea hapa tunaweza tukakesha tunasikiliza shuhuda, mambo ambayo Yesu anayafanya kwenye madhabahu yake.
Amen.
Kama uko nyumbani umekaa na mtu, mshike mkono, mwambie twende madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Mwambie twende madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Mwambie twende madhabahuni pa Bwana.
Twende madhabahuni pa Bwana.
Mwambie tukutane madhabahuni pa Bwana.
Tukutane madhabahuni pa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba yako ni 0618 67 12 73. Namba hizo unaweza ukapiga simu sasa hivi na tukapokea simu hiyo na tukazungumza na Mungu akakubariki na kukuinua. Huyu mwingine anatuma message anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kubwa na Mungu anaweza kukuponya na kukufungua. Kwa ushuhuda huo naomba na wewe pia ujengwe. Aliyemtendea baba huyo akutendee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyemkomboa baba huyo naomba akukomboe na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona kuna simu inaita hapa. Haleluya, alo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Happiness Salige kutokea Maina.
Mungu akubariki, unaendeleaje?
Naendelea salama baba, nimebarikiwa sana na neno.
Mungu akubariki, Yesu akutunze na Mungu awe ngome yako na nguvu yako.
Amina.
Aliyetendea wengine asikuache akutendee na wewe.
Amina baba.
Amen. Mungu akubariki Happiness. Mungu akukumbuke. Mungu akuinue. Huyu anasema naitwa Loveness, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana. Pia naomba maombi yako baba, maisha yangu magumu na mme wangu. Katika jina la Yesu Kristo, Loveness, nakutamkia neema. Tangu sasa hautakufa bali utaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana. Maisha yako na mme wako yataguswa na nguvu za Mungu.
Amen.
Aliyemfungua mtoto huyo aliyekuwa anaumwa kutoka Kigoma atakugusa na wewe hapo ulipo.
Amen.
Umbali si kigezo, nguvu za Mungu hazizuiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kupiga simu, bado tunao nafasi ya kupokea simu na neema ya Mungu akufikia. Lakini pia Mungu aliyemponya yule akuponye na wewe. Sema amina.
Amen.
Huyu anasema, huyu baba, nashukuru Mungu wa madhabahu, Mungu amempa Anasema huyu baba, nashukuru Mungu wa madhabahu, Mungu amenipa maburungutu. Haleluya.
Amen.
Oh, watu wanashuhuda hapa Bwana. Haleluya.
Amen.
Huyu anatoa message anasema naitwa Neema kutokea Kisesa, nabarikiwa na kipindi baba. Mungu akubariki mwanangu. Haleluya. Mungu akubariki na familia yako. Popote pale ulipo, Mungu awakumbuke, Mungu awahifadhi na Mungu awalinde.
Amen.
Nataka nipokee simu kama mbili za mwisho. Alafu baada ya hapo niingie kwenye maombi, tushushe fire hapo nyumbani kwako. Nguvu ya Mungu ishuke, neema ya Mungu imwagike. Sema amina.
Amen.
Kuna nguvu kushuka na kuna nguvu kumwagika. Hii nguvu ikimwagika wachawi wanakufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba ni huruma za Mungu. Huyo anasema mchungaji, naitwa Tevota, naomba uniombee, nahitaji nipate mume, nimechoka kukaa mwenyewe na wanao nifuata sasa simuelewi hapa, lakini anasema siwataki, niombee nipate wa kwangu. Okay. Mungu akupe mume wako katika jina la Yesu.
Amen.
Hii message imenigusa kwa sababu huyu anamtaka Mungu kweli. I see. Naona kabisa huyu anamtaka Mungu kweli. Na anataka, anasema wale wanaomfuata ni wa watu. Anasema wale wanaomfuata ni waume za watu. Nitafundisha kitu kimoja hapa kitakusaidia siku moja. Yesu akupe mume wako, lakini Tevota.
Amen.
Natangaza Yesu akupe mume wako.
Amen.
Utakuja na ushuhuda na harusi.
Amen.
Naona kabisa, naona Mungu amenipa mwanangu mmoja wa kuleta pilau pale kanisani.
Amen.
Wenyewe wengine ambao hamtaki kuoa Januari, mnasema Januari ngumu. Sasa naona hapa Mungu Januari tumeshaimaliza. Naona Mungu anataka kutuletea pilau pale kanisani.
Amen.
Mwanangu Tevota, utaolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Maroho ya kwenu ya kutokupata ndoa na yavunja na kuyaharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho za kutokupata waume na zivunja, kufuata na waume za watu, utafuatwa na mume wako.
Amen.
Na atakaye kufuata atakuwa mume wa kusudi.
Amen.
Anasema amina, amina. Naitwa Martha, nipo Nyegezi, naomba Mungu anibariki nipate mtoto, nahangaika na uzazi. Mungu ni Mungu wa majibu na ni Mungu anayeweza kufanya chochote atakacho wakati wote atakao. Umepokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu yuko hapa na nguvu zake ziko hapa.
Amen.
Bwana Yesu yuko hapa na nguvu zake ziko hapa na uweza wake uko hapa.
Amen.
Huyo anasema napokea Baba. Ujumbe mwingine unaingia hapa, anasema Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Mimi Epafula kutoka Katoro, lakini niko Mwanza kwa sasa. Mungu akubariki Epafula. Mungu akuinue na akukumbuke milele na milele kama ulivyomsifu Yesu milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kufika madhabahuni pa Bwana, popote ulipo katika jiji la Mwanza, panda magari. Kama unatoka mjini, unatoka Ilemela, panda magari nenda Kisesa, shukia Buzuruga, nenda kwenye bajaji zinazokwenda Maina. Shukia Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina. Ukifika kituo hicho utakaposhuka, unaweza ukapata tu kanisa mahali lilipo, ulizia shule ya Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls hapo utakuwa umefika kabisa, ni jirani na kanisa letu zuri la Shilloh Prayer Center and Church.
Amen.
Kanisa la mataifa yote, tunapokea watu wa aina zote na watu wa lugha zote. Yesu Kristo ametupa neema.
Amen.
Huyo anasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Cecilia kutoka Kolomije. Sitakufa bali nitaishi. Naomba niombee mimi pamoja na watoto wangu usiku wa leo. Yesu Kristo akukumbuke Cecilia. Watoto wako watafundishwa na Bwana na amani watoto wako itakuwa ni kubwa mno katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa unatoka mjini, unatoka Nyegezi, panda magari unaenda Kisesa, unatoka Buhongwa, unatoka Nyangomango, kuna watu wanatoka Nyangomango wanakuja kanisani hapo. Kwa hiyo Nyangomango sio mbali. Unatoka Usagara, kuna watu wanatoka Usagara, kuna watu wanatoka Kisesa. Unatoka Usagara, panda magari yanayoenda Kisesa, shukia Buzuruga, panda bajaji zinazoenda Maina. Uliza Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls unakuwa umefika karibu na kanisani. Ukifika huko unaweza kutumia namba hizi 0618671273. Ukituma ujumbe au ukipiga simu itapokelewa na utaelekezwa kanisani.
Amen.
Ibada zetu ni siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi mpaka na kuendelea. Na hapo utapata neema ya neno la Mungu, utapata neema ya kufunguliwa, utapata neema ya kupona, unabii na mambo mengine mengi. Kuna mtu anapiga simu hapa kwenye line ya lo.
Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka National Uzima.
Anapiga simu kutoka National. Karibu sana ndugu yangu.
Asante mtumishi, nimebarikiwa sana na neno lako.
Amen, Mungu akubariki.
Nataka nizifahamu hizo njia saba.
Unasema
Nataka nizifahamu hizo njia saba.
au unataka kufahamu hizo nguzo saba zilizoshika ulimwengu? Amen. Mungu akupe neema, tutakujibu. Nafikiri naomba ili swala tulijibu siku ya Ijumaa kwenye kipindi cha Ijumaa.
Ijumaa.
Ndiyo, saa 2 kamili usiku sikiliza redio hii na nitakufundisha hizo nguzo saba zilizoshika ulimwengu na Yesu Kristo atakutendea maajabu na miujiza.
Haya, huyo Baba Fred abarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki. Kama neno la Mungu linavyosema kwa Mungu wainua wenyewe kutoka mavumbini na kuwaweka juu pamoja na wakuu, Yesu akumbuke na kuinua kuwaweka juu pamoja na wakuu.
Amina.
Amen. Ubarikiwe. Haleluya. Anasema anampatia baraka hizi Pastor Alfred. Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbingu na nchi awakumbuke na watamie wote mliokuwa mkitusikiliza. Naona kuna simu nyingine inaingia hapa kwenye line. Hello.
Halo,
Hello, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Esther, naishi Nyangomango.
Esther kutoka Nyangomango, karibu.
Asante, mimi nasumbuliwa na uzazi.
Unasumbuliwa na uzazi. Wacha tumalizane na hili swala hapa hapa. Kamata tumbo lako, Yesu aweke mambo humo ndani, afanye uzima, arekebishe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia kwa damu ya mwana kondoo roho ya uzao.
Haya, sawa.
Kama Bwana alivyonipatia agano la uzao ya kwamba atanipatia uzao na kila mwana wa uzao wangu atakuwa ni mtoto wa madhabahu. Nami katika jina la Yesu na kuunganisha na agano hilo, tangu sasa Bwana akupe uzao usio na hesabu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu akubariki Esther kutoka Nyangomango, tunakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie na jirani yako tukutane madhabahuni. Amen. Hallelujah, hallelujah. God bless you wherever you are. Ni rafiki yako Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center Church. Na Mungu ametupa neema hapa kuzungumza haya. Pote pale ulipo, kwa sababu ya muda, utakapoendelea sasa hivi usipige simu, unaweza kutuma meseji na tutakuombea. Huyu anasema amina amina, naitwa Masa, napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, nipata watoto wampendezao Mungu. Amen. Huyu amedaka maombi ya mwingine. Na hivi ndivyo watu wanagombaniaga miujiza. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Mary kutoka Mwanza Igoma. Naomba uniombee kwenye masomo yangu, nifaulu kwenye mitihani yangu, mimi na wadogo zangu na familia yangu. Mtoto binti, Mungu akukumbuke, Mungu akupe ufahamu mwema na akili kwa jina la Yesu. Mimi Boaz kutoka Machinjioni, nimebarikiwa na neno. Ubarikiwe Boaz. Haleluya, haleluya. Wacha tuombe malango ya masaa haya. Pote pale ulipofunika macho yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wacha tushushe nguvu za Mungu mpaka hapo nyumbani kwako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Funika macho, kama unaumwa shika popote unapoumwa, tuachilie nguvu za Mungu zikuguse mpaka hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu zaidi, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni kimbilio, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Omba. Wewe ni msaada, wewe ni ngome, wewe ni jiwe la pembeni.
Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, ukatembee masaa haya mfalme wa wafalme, naachilia nguvu na uweza na kuinua na uponyaji mfalme wa wafalme, ukawaponye kokote waliko mfalme wa wafalme, ukaachilie uponyaji mfalme wa wafalme.
Wewe ni msaada, wewe ni moto lao. Ninaachilia neema, ninaachilia uponyaji, ninaachilia nguvu, ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Paka hapo nyumbani walipo, neema iwafikie, neema iwaguse, moto uwafikie, moto uwaguse, mamlaka ya Mungu iwafikie, mamlaka ya Mungu iwaguse, uponyaji uwafikie, uponyaji uwaguse, mamlaka ya Mungu iwafikie, nguvu za Mungu ziwaguse, nguvu za Mungu ziwaponye, nguvu za Mungu ziwainue waliolala vitandani, nguvu za Mungu ziwainue waliougua, nguvu za Mungu ziwatoe kwenye vitanda kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyetamka na kusikia neno hili na kulipokea kwa ushindi mfalme wa wafalme, ukaachilie neema na nguvu, ikawaponye, ikabadilishe kwa jina la Yesu. Achilia Bwana maponyo na nguvu yako Bwana, tunatuma moto wako kutoka kwa madhabahu yako Bwana, ukaachilie uponyaji, ukawaguse, ukawabadilishe mfalme wa wafalme. Wanaotaka watoto Bwana ukawapatie kwa jina la Yesu. Ambao wanataka kufaulu Bwana ukawafaulishe.
Wenye utasa, Bwana wape watoto.
Neno lolote ambalo limetamkwa mahali hapa Yesu likaimarishwe kwa jina la Yesu.
Wanaotafuta kazi, Bwana wape kazi. Wanaotaka kufaulu, Bwana wape ufahamu mwema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaachilia moto wako na nguvu yako, ninaachilia roho ya uponyaji mfalme wa wafalme, ikatembee masaa ya Mungu, ikatembee masaa ya Mungu, ikaguse kila moja moja, ikaguse kila moja moja, ikamguse kwenye uponyaji wake mfalme wa wafalme.
Ninatuma neema ya Mungu mpaka huko, ninatuma neema ya Mungu mpaka nyumbani, ninatuma neema ya Mungu mpaka huko waliko, ninatuma neema ya Mungu mpaka majumbani kwao, ninaachilia mamlaka ya Mungu mpaka nyumbani kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliyeshika tumbo, aliyeshika kokote.
Damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo, kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen and amen.
Amen.
Pale uliposema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike e Bwana, kwa kitabu cha uzima, kuanzia leo, nimeokoka na nimesamehewa.
Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike e Bwana kwa kitabu cha uzima, kuanzia leo Asante Asante Yesu kwa kifo chako msalabani.
Yesu, kwa kifo chako msalabani, Asante Yesu, kwa kuniponya, kwa kunisamehe na kuniinua.
Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kunisamehe Na kuniinua.
Tangu sasa, mimi ni mtu mpya, nimekupokea Yesu, utaingia ndani yangu, utafanya makao, utanisaidia, utanilinda, utaniokoa na mishale ya mwovu.
Tangu sasa mimi ni mtu mpya, nimekupokea Yesu, utaingia ndani yangu, utafanya makao, utanisaidia, utanilinda, utaniokoa na mishale ya mwovu.
Mimi si wa kufa, sitakufa, bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu aliyonitendea hivi leo, katika jina la Yesu.
Mimi si wa kufa, sitakufa, bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu aliyonitendea hivi leo, katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mungu akubariki. Madhabahu inaitwa Shilloh Prayer Center and Church, SPCC, Shilloh Prayer Center and Church. Ukiingia YouTube utapata mafundisho, maombi na maombezi, shuhuda nyingi mbalimbali zinazoinua na kujenga, na Mungu atakugusa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na Mungu atakutendea pia kwa namna isiyo ya kawaida. Tunakupenda, tunakukaribisha kanisani.
Amen.
Popote pale unapotokea, shuka Buzuruga, panda bajaji zinazokwenda Maina, uliza Alliance Girls, utakuwa umefika.
Amen.
Au wasiliana kwa namba hizo 0618671273. Kwa neema ya Bwana utakutana na nguvu ya Mungu sio ya kawaida. My name is Evangelist Emmanuel Panuel. Tunakuaga. Mungu akufunike, Mungu akulinde, Mungu akuatamie, na Mungu akuongoze katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Naambiwa tuna dakika 5. Kwa hiyo kwa dakika hizi tano, ni furaha kupata neema ya kukaa mbele za Mungu.
Amen.
Na dakika hizi 5 Mungu anaweza akasaidia kumponya mtu utasa.
Amen.
Na kwa dakika hizi 5 Mungu anaweza akamfungua mtu mateso.
Amen.
Kwa hiyo popote pale ulipo unaweza kupanda magari yanayoenda Kisesa, panda magari yanayoenda Kisesa, shukia Buzuruga. Shuka Buzuruga, tafuta bajaji zinazokwenda Maina, panda bajaji zinazokwenda Maina. Ukishuka bajaji uliza Alliance Girls. Ukifika Alliance Girls uko umefika. Ama ukishuka bajaji zinazokwenda Maina, piga simu kwenye namba 0618671273. Ukishuka utakuwa umefika, umefika, umefika.
Amen.
Na ukipiga simu hizo utapokelewa vizuri na watu wa mapokezi.
Amen.
Neema ya Mungu ikufunike na neema ya Mungu ikuatamie.
Amen.
Tumekuwa na masomo mazuri leo kanisani, lakini Mungu tunamshukuru kwa sababu masomo mazuri haya tuliyokuwa nayo hapa. Wale waliopata nafasi na neema ya kupiga simu na kutuma jumbe, Mungu wa mbinguni awabariki, na Mungu wa mbinguni awainue, na Mungu wa mbinguni awakumbuke, awaangazie nuru yake na kuwaatamia. Anasema mimi Neema natokea Nyashana, Mungu awabariki. Oh, Mungu akubariki kutoka Nyashana. Nasikia kama Roho Mungu ananiambia Nyashana imekumbukwa na Bwana.
Amen.
Na tunatakiwa tupange mkutano twende kuhubiri Nyashana nayo ije kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, wachawi Nyashana lazima wafe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa neema Mungu aliyotupatia, tukienda sehemu lazima tufanye hali mbaya kwa wachawi waache kuloga, kama hawaachi kuloga wafe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kufika kwenye madhabahu ya Bwana. Na ikiwa unatamani kufika madhabahuni pa Bwana, unaweza ukatuma pia ujumbe kwenye namba 0618671273. Unaweza ukatuma ujumbe, nataka kufika madhabahuni pa Bwana. Madhabahu hazilingani nguvu na hazitoshani nguvu. Unaweza ukatuma ujumbe, nataka kufika madhabahuni pa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na utakapofika madhabahuni pa Bwana Mungu, huyo mtu wa Nyashana anasema wachawi wanasumbua sana, sasa tutakuja Nyashana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tutakuja Nyashana kuwasha moto huko wa Yesu.
Amen.
Lazima waache kuloga.
Amen.
Yaani hawataki wanaokoka ama hawataki wanahama Nyashana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukatuma message kwenye namba hiyo kama unataka kuja madhabahuni pa Bwana. Unaweza kutuma message hiyo kwamba nataka kufika madhabahuni pa Bwana.
Nataka kufika madhabahuni pa Bwana. Anasema neema ya Bwana iwe nanyi watumishi wa Bwana. Sangalia kutoka Nyakulunduma. Mungu akubariki kutoka Nyakulunduma, tunatuma neema ya Mungu iwafikie huko.
Amen.
Naitwa Zelibabeli kutoka Goziba, nawatakia mibaraka. Oh wow. Huko Goziba kisiwani. Haleluya.
Amen.
Yaani hao wanatuvutia kwenda kuhubiri injili Goziba.
Amen.
Mungu awabariki sana baba, nimefurahi. Naitwa Loveness. Mungu akubariki Loveness. Na Mungu wote atawatendea miujiza.
Amen.
Wacha niwaombee watu waliotuma message na kupiga simu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu hao walioshiriki injili usiku wa leo, natamka baraka, natamka neema, natamka mafanikio. Watu wote sasa nataka niwaombee katika jina la Yesu. Yeyote anayesikiliza, na ibariki Jumatatu yako ya kesho ikabarikiwe.
Amen.
Jumanne yako ikuzalie matunda.
Amen.
Jumatano yako ikuletee nuru.
Amen.
Alhamisi ikuletee faida.
Amen.
Ijumaa ikuletee matunda mazuri.
Amen.
Jumamosi ikuletee habari njema.
Amen.
Na Jumapili tukutane madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana akufunike, Mungu wa Yakobo akuatamie. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Niliambatana na mke wangu mpenzi Pastor Gladness Emmanuel na mtumishi wa Mungu Alfred na watumishi wa Mungu wengine ambao wapo wanasikiliza. Mungu awakumbuke. Majina yangu naitwa Evangelist Emmanuel Panuel. Ukiingia YouTube andika Evangelist Emmanuel Panuel utatupata hapo. Anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Naitwa Alois kutoka Sengerema. Niombee nipate mke sahihi wa maisha yangu. Namba zangu ni hizi. Wao ametuma na namba yake. Kwa namba hizi Yesu atakupatia mke sahihi wa maisha yako. Nami nitakuombea na nitafundisha somo moja siku moja hapa kwenye redio. Usiache kutusikiliza kila Ijumaa saa 2 usiku na Jumapili. Anasema niko hapa Buhongwa, naomba uniombee nipate pesa. Katika jina la Yesu, Yesu ajaze pesa mifukoni mwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kusema hayo tuseme Mungu wa mbinguni awabariki. Tumekuwa na wakati mwema na tumekuwa na kipindi kizuri.
Amen.
Tukutane madhabahuni pa Bwana.
Amen.
Tukutane nyumbani mwa Bwana. Maandiko yanasema nalifurahi waliponiambia tuende nyumbani mwa Mungu. Tukutane nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu awe ngome yako na ngao yako kila siku, kila wakati na kila saa. Uponyaji uwe sehemu yako na fungu lako. Mungu akubariki. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Shalom, shalom and shalom.
Amen.